Na mwingine atajida hivyo, marehemu mke wangu, pengine kwa kuwa alikuwa na pesa basi tena marehemu bibie, marehemu bibie, kwa kuwa yeye mwenyewe anajua pale ndo alipokuwa akiponea pale. Wachache utakayemsikia marehemu mke wangu, marehemu mke, ikawa kweli kwa ajili ya Allah marehemu mkewe, na kula kweli hawezi. Na ile kuirejesha ina kazi. Hata kama anaoa mke mwingine, kwanza anaanza kujifikiria, aanze kutroti tena, ende mbio, afanye mazoezi mpaka vile viungo vikubali. Mtakuwa mshanifahamu eh? Na kwa si rahisi. Lakini wengine hufanya ushirikina. Ushirikina gani? Kwa kuwa anapendwa na mkewe na mke ana mapenzi, eti hawezi kuoa mwingine. Hapa haikuruhusiwa hivyo, hapa haikuruhusiwa hivyo. Pamoja na kwamba wewe yule anakupenda, lakini unayo haki ya kumwengeza mwingine au kumwengezea mwingine, kwa sababu hili liko la mpenzi zaidi. Aliyosema haya ni Allah. Kwa hivyo hapa hutomsikiliza huyu, na kama huyu anampenda kweli Mwenyezi Mungu atakwambia mume wangu, we raha ya mapenzi, kwani muongeze ukaongeza na wawili akawa na mwenzangu, tukawa tunakwenda kwa shifti. Subhanallah, leo uko huku, leo niko huku, leo uko namna hiyo. Na raha basi, wakiwa wawili, yule kapumzika, siku ya pili mume unamuhamu sana, ya tatu, ya nne, pengine zamu zile zinakwenda huku, unasema atakuja lini? Sasa ile siku atakuja, we ushapata nafasi ya kuanika asumini. Tuko pamoja? Ushapata nafasi ya kufanya vileja, vileja vya Bwana. Kwa hiyo ndoa ambayo haina mahaba au watu hawaoni haya, basi hata chakula chake si kizuri. Kwani ndani ya ndoa watu wapate yote mahitaji kama inavyotakiwa, na sio kipikwe tu chakula basi, na kile chakula nacho kiwe na mapenzi watu wakati wa kula.